بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Safar mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia ma yuqalu عند النوم وأخذ المضجع, kile anachokisema Muislamu wakati anapotaka kulala, anapopanda juu ya tandiko lake kwa ajili ya kulala. Kuna adhkar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yarhamkallah, ametufundisha tuwe tutaleta. قال رحمه الله: روى أبو ذر الغفاري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أخذ مضجعه من الليل قال: باسمك اللهم أموت وأحيا. وإذا استيقظ قال: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. انفرد به البخاري. Kwa chini ya mlango ma yuqalu inda an-nawmi wa akhdhi al-madja', kataja hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu wa ardhah kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanda juu ya tandiko lake wakati wa usiku anapotaka kulala, husema: bismika Allahumma amutu wa ahya. Na anapoamka husema: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Qawluhu ma yuqalu 'inda an-nawmi wa akhdhi al-madja', ay ba'da an ya'wi ila firashihi wa yattaji'a fihi, anapo ingia katika tandiko lake na kujinyosha tayari ataka kulala. فإنه حينئذ يأتي بما يقال عند النوم. Katika hali kama hii ataleta hizi adhkar ambazo husemwa wakati mtu anapolala. Kuna adhkar ambazo Mtume sallam ametufundisha wakati mtu anapotaka kulala. وهذا فيه افتقار العبد إلى ربه سبحانه وتعالى. Na hapa mnakuonyesha kuhitaji kwa mja kumuhitajia Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. لأن العبد إذا أغمض عينيه ونام, kwa sababu mja anapofumba macho yake na kulala, فإنه لا يدري ماذا يحصل حوله, katika hali kama hii hajui chochote kinachoendelea katika huu ulimwengu. Amelala, hata akaja mtu kumvamia wakati ule hajui, sababu amelala. فلو كان هناك عدو من شياطين الإنس أو الجن فإنه في حال نومه يكون هذا العدو متمكنا منه. Kukiwa na adui kwa mfano, awe ni adui sheitani Awe ni adui mwanadamu. Wakati mtu anapokuwa amelala, yule adui huweza kumakinika akamfanya anavyotaka yule mtu. Bimaana akiwa ataka kumuua atamuua pale, ikiwa ataka kumuibia atamuibia, sababu hajui kile kinachoendelea, amelala. Kwa mtu akilala hajui kinachoendelea katika ule ulimwengu unaomzunguka. Fa idha jaa biadhkari an-nawm dakhala fi hadha an-nawm mufawwidan amrahu lillah. Lakini akileta hizi adhkar akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati anapotaka kulala, basi ni kuwa katika usingizi wake ule ameingia akiwa ameegemeza mambo yake yote kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah ndiye amuhifadhi, amlinde mpaka atakapopambaukiwa na asubuhi salama salimini. Musalliman nafsahu li rabbih subhanahu wa ta'ala, ajisalimisha nafsi yake kwa Allah jalla fi ula. Nafsi yake ameisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taliban minhu alhifdha wal-aun, akiwa ataka kutoka kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala hifadhi na msaada kutoka kwake, kuwa katika hali anapokuwa amelala hajui chochote kinachoendelea, basi Mola wake amuhifadhi na amsalimishe. Muttajihan ila rabbih musta'inan bihi jalla wa ala, aelekea kwa Mola wake na kutaka msaada kwa Mola wake Allah jalla wa ala. Fayakunu fi hisnin hasinin wa hirzin matin. Kwa akileta hizi adhkar ameingia katika ngome iliyo na nguvu kabisa, amejihifadhi vizuri kabisa. Ikiwa wataka hifadhi, basi ni hizi adhkar alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala usiende ukadanganywa kuwa kuna kitu fulani, uzi fulani ukiuvaa utakuhifadhi wewe. La, hakuna anayekuhifadhi usiku na mchana isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala mtu asikwambie ukiweka kisu chini ya godoro lako si majini hawatakufuata. Si kweli, bali bahati mbaya kile kisu kija kinyanyuka kitakudunga kwenye makalio yako, alafu uamke usingizini wabumburuka kutoka mbio. Ya nini balaa hizi za kikhurafi khurafi? Wengine we kama shoka, jamaa weka shoka chini ya godoro, aambiwa ukiweka shoka basi jambo fulani alitokupata. Uongo mtupu, khuzabalat, halwasa na mambo ya khurafat haya kiwazimu wazimu ambayo hayana msingi wowote. Wengine wakwambia weka chini ya godoro lako sijui vitunguu saumu utalala vizuri. Aweka utanuka, ukiamka asubuhi anuka vitunguu, ni kubwa utakalolipata utanuka vitunguu. Wengine yani haya mambo ninayoyataja kuna watu wayafanya. Haya yote tuliyoyataja kuna watu wayafanya ili kutafuta kinga na hifadhi, watumia njia hizi ambao ni katika khurafat, hazina msingi wowote. Kwa wataka ngome yenye nguvu, shikamana na kumtaja nani? Allah jalla fi ula. Wala yazalu yadhkuru Allah ala firashihi hatta yaghlibahu an-nawm wa huwa yadhkuru Allah. Na mja mwema hawachi kumtaja Mola wake wakati anapolala mpaka achukuliwa na usingizi huku amtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukishamaliza kuleta adhkar zako waweza kuleta subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar na adhkar nyingine huku wachukuliwa na nini? Na usingizi. Fahadha manamuhu ibadatu wa ziyadatun lahu fi qurbihi min Allah. Mtu kama huyu kule kulala kwake yenyewe nini? Ni ibada, na azidi kujikaribisha na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu bismika Allahumma, alba'u huna lilisti'ana, yani wataka msaada kwa Allah, ay isti'anatun min al-'abdi bi rabbih wa tafwidun li amrihi kullihi ilayhi jalla wa ala, Ni kuwa mja ataka msaada kwa Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, na kuegemeza jambo lake au mambo yake yote kwa Allah jalla fi'ala, kuwa yeye amuhifadhi. Qawluhu amutu wa ahya, ay mauti wa hayati, kullu dhalika bismika. Umauti wangu, kufa kwangu na uhai wangu, vyote hivi ni kwa jina lako ya Allah, nataka msaada katika uhai wangu na baada ya kufa kwangu. Wa fi kulli dhalika altaji'u ilayka wahdaka, katika yote haya naegemea kwako wewe ya Rabbi peke yako. Wala altaji'u ila ahadin siwaka ya Allah, na wala siegemei kwa yoyote asiyekuwa wewe ya Allah, ni wewe peke yako. Na ukiangalia hizi adhkar alizotufundisha Mtume sallam, utakuta ndani yake kumejaa tauhid, kumejaa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Na ukiangalia adhkar zinazotungwa na baadhi ya watu, nyingine utapata ndani yake kumejaa nini? Shirk, kumejaa khurafat, kumejaa kadhib na uongo. Mtu aweza kutunga swala ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Ahmad at-Tijani ambaye ndio Sheikh at-Tariqa at-Tijaniya, ametunga swala inaitwa Salatul Fatih. Kisha akwambia hii swala ukimswalia Mtume sallama nayo ni zaidi ya kuisoma Qur'ani nzima mara 70, sijui elfu ngapi, sijui mara elfu ngapi. Umetoa wapi? Sema ninafundishwa moja kwa moja na Mtume. Huyu jamaa huyu. Mimi juzi nishtuka nilivyomuona yule Umar Bahafidh katika ile klipu juzi nilioeleza kuwasema yeye amuona Mtume sallam hivi hivi yaqadatan, akiwa macho, si kwa kulala, kulala masala mengine, akiwa macho. Kisha wanafunzi wamekaa chini yake wapiga kelele, yeye watoa macho hivi, kisha yaregesha, toa macho, kisha muona, ifanya analeza kwenye macho yake kama analeza hivi, ama x-ray hivi, yuaona. Wewe basi wale watu wamwamini, wewe washindo huyu mtu yuwajua wazi ni muongo, sio fahamu, sijui dhamira yake ya mtuma vipi kuwadanganya watu na yuwajua wazi ni muongo. We uliona wapi hata Aisha radhiallahu anha ambaye mkewe Mtume sallam siku moja akasema mimi nimemuona Mtume sallam hivi macho hivi namuona. Mimi nilivyoona huyu nikisoma, kumbe wote wasema hivyo, wale mashaikh tariqa wale wasema wao, huyu Ahmed at-Tijani asema yeye amuona kila wakati tu, kazi yake Mtume sallam yuko pale na yeye amuuliza maswali wakati wote, utakacho wewe utajibiwa sababu yuko naye pale. Asema hivyo, waambia watu wake na waamini. Na huyu wa leo pia yaamini. Na wao wasema wa khurafiyun kuwa ukifika daraja hiyo kuwa wamuona Mtume sallam moja moja wapanda daraja ya suhba, kwa hiyo sasa wa nani? Sahaba, si mafahamu? Sasa si umuona Mtume sallam mkaa naye, sio? Na alafu wakufundisha swala yako special. Hiyo swala yako wafundisha nani? Muridi wako. Na ndio ukaona kila shekhu tariqa ana nini? Ana adhkar zake tofauti na mwenzake. Huyu ana tofauti na huyu, ana tofauti na huyu. Sawa namna hiyo. Sasa huu tunzi huu na uongo huu kama huu unaofanywa na makhurafi na watu wa tariqa hao, huu puzi kama huu achana nao. Washikamana na yale aliyokufunza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa mpaka leo wao waona wahi wateremkia tu mpaka leo. Wakati Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma walipokwenda kwa yule mama kumtembelea ambaye alikuwa akitembelewa na Mtume sallam, alipoona yule mama akalia. Kina Abu Bakar na Umar waambia, walia, kwani huamini kilichoko kwa Allah ni kibora kwa Mtume sallam kuliko hii dunia? Sema silii kwa sababu hiyo, naamini kuwa Mtume sallam pale alipo yuko katika jambo kubwa zaidi kuliko hii dunia. Wala al-akhiratu khairul laka min al-ula wa inma abki li anna al-wahya qad inqata'a, kinachoniliza mimi ni kuwa wahi ushafanya nini? Ushakatika. Akawapelekea Abu Bakar na Umar pia kulia kwa kusikia maneno yake yale. Kweli wahi ushakatika, isipokuwa kwa makhurafi.
Makhurafi wao mpaka leo wahi wapokea mpaka leo. Kila kizuka mmoja atakaye ndio muona Mtume sallam, tena apewa swala ya mtu moja kwa moja, si ile swala ya Ibrahimia ile ambayo Mtume sallam mfunza masahaba. Sasa wewe fikiria mtu atunga swala kisha asema hii ajiri yake ni hii, mimi ninaambia ni ndogo tu ya kusoma Quran mara 1000 sijui ngapi 70,000 hivi. Hii ndogo, ina na ajiri nyingine na nyingine nyingi nyingi amezitaja. Hii swala hakufundishwa Mtume Musa wala Ibrahim wala Nuh wala Mtume Muhammad sallam hakuwafundisha masahaba wake. Ampewa Ahmad at-Tijani ad-Dajjal, ndio amepewa yeye special. Kwa hivyo ziko hizi adhkara za kutungwa tungwa na hawa watu na zikawekewa na ajiri yake, waachieni wenyewe. Tena katika masharti yake lazima usitumie akili yako kufikiria kama hii imethubutu ama haikuthubutu ili upate ajiri. Wewe kubali tu. Jamaa da. Haya tendeni. Kuna wao wao mpaka tufe. Tunao nyuma yawe, tutavumbua uongo wenu nyinyi mpaka tufe. Allah atupe thabati. Lakini hii si dini hii. Dini imetungwa na uongo uongo mwingi sana ndani yake. Na bado kuna mengine ya shirki na kufru yaliyoko ndani ya hizi itikadi za watu wa tariqa. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo tushikamane na hizi adhkar, ndani yake kuna tauhid tupu. Asema walmuradu bilmauti huna, na hapa akisema amutu wa ahya, mauti yanayokusudiwa hapa an-naum, ni ule usingizi unaolala pale. Ay adkhulu fi an-nawm alladhi huwa mautatun sughra, yani mimi sasa naingia katika usingizi ambao ni kufa lakini ni mauti madogo. Yuwadhihuhu qawluhu ba'dahu ahyana ba'da ma amatana. Hii wakati wa kuamka sema amatana. Kwa hivyo ukahesabu usingizi kwa nini ni mauti. Qawluhu wa idha istayqadha qala alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana, ay idha qama min nawmihi fi sihhatin wa afiyatin wa salama, akiamka mja kutoka katika usingizi wake akiwa na afya yake, akiwa na siha yake, amesalimika kabisa, hana maradhi yoyote, alhamdulillah, neema. Hamidallah ala hadhihi an-ni'ma, jambo la kwanza kabisa amshukuru Allah kwa hii neema alompa. An ahyahu ba'da ma amatahu, kuwa amempa uhai baada ya kumfisha. وقوله صلى الله عليه وسلم بعدما أماتنا هذا دليل على أن النوم يعد موته. Hapa kuna dalili kuwa ule usingizi mtu kulala yahesabika ni kama amekufa. Kule kulala ni kama kufa. Kama qala ta'ala, kama qala Allah, Allah yatawaffa al-anfusa hina mautiha والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت. Kwa hiyo kuna roho ambazo huzuiliwa wakati mtu anapolala, haziregei tena katika miili yake. Wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na kuna wengine wapewa ule uhai wao waregeshewa mpaka itakapofika siku yao ya kuondoka hapa duniani. Ukaona wako katika hali kama hii. Kuna wengine roho zao haziregei tena katika miili yao, kuna wengine ambao wabakia katika uhai mpaka siku ya kuondoka hapa duniani. Kwa hiyo wewe ukiamka ni katika wale ambao Allah amewaregeshea roho zao. Wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Na ule uhai Allah aliyokupa ni neema. Usiamke ukaona kuwa wewe wastahili. La, hii ni neema min Allah subhanahu wa ta'ala. فيحمد الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة. Kwa hivyo mshukuru Allah kwa neema kubwa kama hii aliyompa. فكم من إنسان أغمض عينيه على فراشه ولم ينهض منه وقبضت روحه فيه. Ni wangapi katika watu ambao wamelala walipofunga macho yao ndio hawakufungua tena, roho yao ikatolewa katika usingizi. Wengi. Na sasa hivi au katika asri sasa hivi tuishi, mara ngapi wasikia vifo vya watu ghafla? Mtu amelala bas khalas, hana chochote. Tuswali naye asri, Akasema ninachoka kidogo, acha nende nyumbani nikajipumzishe. Akalala, watu wajua amelala. Isha waswaliwa hiyo siku. Asema Isha pengine magharibi amshoe baba swala, baba swala. Swala mtu ndio kuisha ashakwenda. Watu wagundua moshe yashayazikwa. Na alikuwa na wewe mchana ule. Wangapi? Hana chochote. Basi siku yake imefika ataondoka. Tumesikia wangapi ambao wamelala hawakuamka tena na hawana maradhi yoyote. Sema labda alikuwa ni mgonjwa ama nini, la, mzima mzima. Mfano huu kila mmoja wetu anao katika wale watu wanaoishi karibu naye. Qala fayadhkuru ni'mata Allahi alayhi bi an qama bi sihhatin wa afya. Kwa hivyo hapa itaja na kuikumbuka neema ya Allah juu yake kuwa yeye ameamka akiwa na siha yake na afya. Qawluhu wa ilayhi an-nushur. Lamma kana an-nawmu shabihan bil maut, kwa kuwa usingizi umefananishwa na mauti, bal huwa mautatun sughra, bali ni mauti madogo. Fa innal qaumata minhu shabihun bin nushur, kule kuamka kutoka katika usingizi kumefananishwa na mtu kufufuka baada ya kufa, kama vile watu wanaofufuliwa baada ya kufa. Alladhi huwa alqiyamu min alqubur, nao ni kusimama kutoka katika makaburi. Na mwanadamu kila siku akumbushwa hili jambo, kila siku yualala yuamka, ni kama ambiwa utakufa kisha utafufuliwa. Na kuna baadhi au kuna makafiri ambao wakanusha, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Kama vile unavolala hujui kinachoendelea kisha waamka, hivyo hivyo utakufa kisha utafufuliwa. Na hizi adhkar za tukumbusha sisi, hizi adhkar lau kama mtu yasoma yuelewa anachokisoma, zamkumbusha kuwa huu ni mfano Allah akupigia wa wewe kufa na kuwa utafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wasema wa ilaihi an-nushur. An-nushur ni kule watu siku ya kiyama watatolewa makaburini. Walihadha alwajhi fi shabahi qala wa ilayhi an-nushur, huna kwa sababu imefanana akasema wa ilayhi an-nushur. Walihadha yati fi adhkar al-masa wa ilayka al-masir. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka an-nushur. Hii ni wakati wa nini? Wa asubuhi. Sema wa ilayka an-nushur. Ikifika jioni sema Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya. Ha? Nasemaje hapo? Wa bika nahya wa bika namut wa ilayka, hapo sema nini? Wa ilayka al-masir. Hausemi wa ilayka an-nushur ya jioni, wasema ilayka al-masir. Kwa nini wakati wa asubuhi sema wa ilayka an-nushur, wakati wa jioni sema nini? Wa ilayka al-masir. Kwa sababu asubuhi watoka katika usingizi. Ule usingizi mfano wake ni kama nini? Mauti. Kwa hivyo unapoamka ni kama wakumbushwa kufufuliwa baada ya kufa, kwa sababu wa ilaika an-nushur, ya kukumbusha siku ya kiyama. Na jioni utakwenda kufanya nini? Kulala. Na kulala mfano wake ni kama mauti, bali ni mauti madogo. Hapa ya kukumbusha wewe utakaporudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufa. Ndio hapa wasema ni wa ilaika al-masir, kwako wewe ndio marejeleo, utarudi kwa Allah. Kuona hizi adhkar pia zina malengo katika namna ya kuzidhukuru na kuzitaja. Qala lianna ad-dukhula fi al-masa yantaqilu minhu al-insanu ila an-nawm, sababu kiingiliwa na jioni kinachofuata ni utakwenda kulala. Fahadha shabihun bil maali wal masir, kwa hivyo hii imefanana na kule mwisho wako, kule utakakoelekea na kwenda. Fanasaba fil masai an yaqula wa ilayka al-masir, kwa hivyo kama munasab jioni mtu aseme wa ilayka al-masir. Tasimamia hapo inshallah taala. Hadithi inayofuata tutakuja kuisoma katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.